Kitu imetiishwa chini yako ikutumikie kulingana na neno la Mungu.
is subject to you to serve you according to the word of God. And in the name of Jesus Christ, let us lift up our hands.
Na katika jina la Yesu Kristo tuyainue mikono yetu juu,
And I'm going to pray as I bring in the word of God.
na nitaomba huku nikilikaribisha neno la Mungu.
Holy Father, in the name of Jesus,
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu,
faithful God, even unto all generations,
mwaminifu vizazi hata vizazi,
thank you for your faithfulness.
asante kwa uaminifu wako,
Thank you for your faithfulness in our children,
asante kwa uaminifu wako katika watoto wetu,
in our lives, in everyone here, Lord.
katika maisha yetu na katika kila mmoja hapa,
And your word which is sure,
na neno lako ambalo liko imara na linasimama hata leo.
that stands, Lord, even to this day. Thank you, Lord.
Asante Bwana,
We are before thy holy presence right now,
sisi tuko mbele ya uwepo wako mtakatifu,
that thou might minister again thy faithfulness unto us.
ili kwamba utuhudumie uaminifu wako tena.
We are here because we've seen thy faithfulness, Lord.
Tupo hapa kwa sababu tumeona uaminifu wako,
And we are faithfully here today.
na kwa uaminifu tuko hapa leo.
Therefore, God, grant us a heart to receive your word.
Na kwa hivyo Bwana, utupee moyo wa kulipokea neno lako.
And open our ears to hear your voice, Lord.
Fungua masikio yetu tusikie sauti yako, wala sio mdundo tu, wala sio maneno tu,
Not just the sound, not just words, Lord, but your voice in your word.
bali tusikie sauti yako ndani ya neno lako.
Open the spiritual ears, Lord,
Fungua masikio ya kiroho
that we may hear that word.
ili tupate kulisikia hilo neno,
What the Spirit speaking to the church today.
kile ambacho Roho ananenea kanisa leo hii.
God, open our eyes, Lord, that we may behold
Mungu, fungua macho yetu ili tuweze kutazama
that which you have prepared for us, Lord.
kile ambacho umetuandalia, sio kwa kuangalia tu,
Not just to look, not just by the flesh eyes, Lord,
sio kwa macho ya kimwili tu,
but to behold by the Spirit
bali kutazama kwa Roho,
that which is hidden even from the eyes of men.
kile ambacho kimefichika macho ya wanadamu wasione.
Thank you for giving us this today, Lord.
Asante kwa kutupea hili siku hii ya leo.
I pray that you open the mouth of thy servant
Ninaomba ufungue kinywa cha mtumishi wako,
and bless your people, Lord.
kisha wabariki watu wako.
Bless us, Lord.
Utubariki ewe Mungu,
In the name of Jesus Christ, I pray, believing.
katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
All the people say amen.
Na watu wote aseme amina.
Can you say hallelujah?
Semeni haleluya.
We are going to lift up our hands
Tutainua mikono yetu juu katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. How many hands do you have?
Una mikono mingapi?
Two.
Mikono miwili.
Okay, fine. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We are just speaking about the faithfulness of God.
Tunatafakari tu kuhusu uaminifu wa Mungu.
How high can you lift up your hands?
Basi utainua mikono yako juu kiasi gani?
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Let the word of God flow right now.
Na neno la Mungu litiririke sasa hivi.
Welcome the word of God.
Karibu neno la Mungu.
Welcome the apostle of Jesus Christ.
Karibu mtume wa Yesu Kristo.
Welcome the saint of God.
Karibu aliyetumwa na Mungu.
In the name of Jesus, you're welcome.
Katika jina la Yesu umekaribishwa. Karibu ndugu Eric.
Continue to pray.
Na tutaendelea kuomba.
Let's pray.
Tuombe.
Dear Holy Father, Almighty God,
Baba mpendwa, mwenye nguvu, Mungu mkuu,
the God of the holy prophets,
Mungu wa manabii watakatifu,
God that never lie,
Mungu asiyenena uongo,
I come Before you in the holy name of Jesus Christ
Naja mbele zako katika jina kuu la Yesu Kristo
to pray
niombe Bwana
for the children that you've given to us.
hata kwa ajili ya watoto ambao umetupa.
I pray, Father, for the fruit that you've given us,
Naomba hata kwa ajili ya uzao ambao umetupea,
that you keep them, Lord, to the end.
uweze kuwalinda hadi mwisho.
We are living in a very evil generation
Tunaishi katika kizazi kibovu
that is full of many things that would hinder them from reaching to thee,
iliyojawa na mambo mengi inayoweza kuwazuia wasikufikie,
that will hinder your word,
inayozuia neno lako,
that will choke the word of God,
inayoweza hata kuishikilia neno lako
that it be not fruitful in their lives.
isiweze kuzaa katika maisha yao.
My Father, Holy God,
Baba yangu Mungu mtakatifu,
I pray that you have mercy, Lord.
naomba uweze kurehemu Bwana,
Have mercy and watch over our young people,
rehemu watoto wetu na hata uweze kuwalinda vijana wetu,
the children you've given us.
watoto ambao umetupa.
Hide your word in their hearts, O God,
Lifiche neno lako mioyoni mwao,
that they may love you, Lord, dearly,
waweze kukupenda kwa ukuu,
and that your glory may be seen in them.
na utukufu wako uweze kuonekana kwao.
Don't give a chance to the devil
Usipe fursa shetani
to laugh at us,
atuchekee,
to mock us,
watu kutudhihaki,
to say, "Where is their God?"
kutukejeli na kusema yu wapi Mungu wao?
Oh, Father,
E Baba,
you are able to root out anything in the hearts of our children.
unaweza kung'oa kila kitu katika mioyoni mwa watoto wetu,
And you are able to put a fire that burns in them,
na unaweza kuweka moto iwakayo ndani yao,
even the fire that cannot be quenched,
hata moto usiozimwa,
even the fire of the love of God.
hata moto wa upendo wa Mungu.
This is the generation
Hiki ndicho kizazi
that you would show forth your power.
ambao unaweza kudhihirisha nguvu yako kwao.
These are the people you spake of in the scripture.
Hao ndio watu ulionena kuwahusu katika maandiko.
Let thy word arise, O God.
Neno lako liweze kuinuka, e Mungu,
Even the words you spake in thy servants the prophets,
hata maneno uliyoyanena katika watumishi wako mitume,
even in thy prophet Isaiah.
hata katika nabii wako Isaya.
Oh God,
E Mungu,
my Father, in the name of Jesus,
Baba yangu, katika jina la Yesu,
I know sometimes they are wise in their own ways,
najua wakati mwingine wanaonekana wako na hekima katika njia zao,
but they don't know how much they have gone away from thee
lakini hawajui wamepotoka kiasi gani kutoka kwako
because of the snares of the devil.
kwa sababu ya mitego ya shetani.
My God, my Lord,
Mungu wangu, Bwana wangu,
my God, my Lord,
Mungu wangu, Bwana wangu,
hear my cry this day.
usikie ombi langu siku ya leo,
Let it not be said,
na isisemwe hivi, Bwana,
"Where is their God?"
yu wapi Mungu wao?
Stand for us, Lord,
Utusimamie Bwana,
and turn every heart of every child
na ugeuza kila moyo wa kila mtoto
to love you because you've brought us from far.
ikupende, maana umetutoa mbali Bwana.
Many of them do not know where we came from.
Wengi wao hata hawafahamu tulikotoka,
But Father,
lakini Baba,
I pray that you bring a great salvation
naomba ulete wokovu mkuu
upon the heart of every child
juu ya kila moyo wa kila mwana
born to brethren
aliyezaliwa kwa wandugu
and them that you saved by the preaching of the gospel.
na wale ambao umewaokoa kwa mahubiri ya Injili.
I pray that in your jealousy, Lord,
Naomba hata katika wivu yako Bwana,
for you are a jealous God,
maana wewe ni Mungu mwenye wivu
and you cannot Share your glory with anybody.
Na hauwezi gawa utukufu wako na mwingine.
You cannot share our children with the devil.
Hauwezi gawa watoto wetu na shetani.
You cannot share their hearts, Lord, with the enemy.
Hauwezi shiriki pamoja na shetani moyo wao.
My Father, I pray,
Baba yangu, naomba
let the river of love
na uache mto wa upendo iwatiririkie hawa watoto.
to flow to these children. Some of them are struggling.
Wengine wao wanang'ang'ana,
They want to love you.
wanataka kukupenda,
They want to keep your word.
wanataka kulinda neno lako,
They want to believe the gospel.
wanataka kuamini Injili,
But there are many things, Lord.
lakini kuna mambo mengi,
There are many things pulling them right, left, and center.
kuna mambo mengi inayowavuta kila mahali, kila upande, vitu vya ulimwengu.
The things of this world. But I cry to you, mighty God,
Lakini nakulilia ewe Mungu mkuu,
in your mercy, Lord,
hata kwa rehema zako Bwana,
even the sure mercies of David,
hata rehema za hakika za Daudi,
have mercy upon these children and forgive.
warehemu hawa watoto wako, wasamehe,
Forgive them. Forgive them, Lord.
wasamehe Bwana,
Forgive.
samehe Bwana,
Blot out their sins.
uong'oe dhambi zao
Wash by the blood of Jesus Christ.
na uoshe hata kwa damu ya Yesu,
For there is no need, there is no profit unto thee
maana hakuna faida kwako ama
if they die.
wakifa.
The dead cannot praise you, O God.
Wafu hawezi kukusifu Bwana,
But have mercy, O God.
lakini rehemu Bwana,
Have mercy and hear me this day.
rehemu Mungu, na unisikie siku hii ya leo.
Have mercy upon these young people who are here today.
Rehemu hao vijana walioko hapa siku ya leo,
Give them a miracle of salvation today.
wape miujiza ya wokovu,
Operate their heart.
weze hata kushughulikia mioyo yao.
They love you, that's why they have come.
Wanakupenda, ndio maana wamekuja,
But there are many things they are fighting
lakini kuna mambo mengi wanapigana vita nayo
to hold them back.
kuwarudisha nyuma.
But God of the prophets
Lakini Mungu wa manabii
and of the apostles,
na Mungu wa mitume,
oh Father,
Baba
mighty God,
Mungu mweza mkuu, Mwenyezi Mungu,
oh mighty God, stretch forth your mighty arm, Lord,
nyosha mkono wako mkuu
and thrust through their hearts
uweze ukapenyeza hadi mioyo yao ndani,
and uproot everything, Lord, that you never planted,
na ung'oe kila kitu ambayo hukupanda,
and restore them, oh God.
na warejeshe, Mungu,
Restore their love of God.
rejesha upendo wao kwa Mungu,
Restore the love of your commandments.
rejesha upendo wa amri zako,
Restore the fear of God.
rejesha kumcha Mungu,
Restore the joy of salvation.
rejesha upendo hata wa wokovu, furaha ya wokovu,
Restore prayers.
rejesha maombi.
Oh God.
Mungu,
Oh my God.
Mungu wangu, waokoe Bwana,
Save them, Lord. Save them, Lord, by your word.
waokoe hata kwa neno lako,
Wash them by the blood of Jesus Christ.
waoshe hata kwa damu ya Yesu Kristo.
Subdue everything in their lives.
Tiisha kila kitu maishani mwao,
Let them be subjected to the truth.
yote yatiishwe kwa ukweli.
Mighty God in glory,
Mwenyezi Mungu kwa utukufu,
you are the only one who knows how to save.
wewe ndiye pekee wajua kuokoa,
And no man can resist your love.
na hamna mtu yeyote anayeweza kupinga upendo wako.
I pray today, Father.
Naomba siku ya leo Baba,
I pray for the children of the preachers,
naombea watoto wa wahubiri
that you redeem them and save them.
uweze kuwakomboa na kuwaokoa.
You can see each and every one of them now.
Unaweza kumwona kila mmoja wao sasa hivi,
in their names.
hata kwa majina yao.
And you are not a bad God.
Na wewe Bwana,
You are not a bad God to us.
wewe si Mungu mbaya kwetu.
You cannot be angry forever,
Hawezi kughadhabika milele,
but you can have mercy
lakini unaweza kurehemu
and forgive so that you may be feared.
na kusamehe ili watu waweze kukucha Mungu.
Forgive them and save them.
Wasamehe, uwaokoe Bwana.
Visit them in dreams.
Watembelee hata katika ndoto,
Preach to them in the night hours.
wahubirie hata katika usiku.
Mighty God.
Mungu Mwenyezi,
Oh God.
ee Mungu,
Oh my Father.
ee Baba yangu,
Bring them who have gone.
walete ambao wameenda,
Oh, bring them back, Lord.
warejeshe Bwana,
Bring them back, Jesus.
warejeshe ee Yesu,
Oh God.
ee Mungu,
Bring them back in your mighty arm,
warejeshe hata kwa mkono wako mkuu,
that we may worship you with our children
ili tuweze kukuabudu pamoja na watoto wetu
in the church like this.
hata kanisani kama hii.
Let us not seem to be helpless.
Tusionekane tusio na msaada ama tusioweza.
You are our God,
Wewe ni Mungu wetu
and we trust in you, Father.
na tunakutumainia Baba.
The love we have for them is you,
Upendo tulio nayo kwa ajili yao ni wewe,
that they may love you and live a holy life
ili waweze kukupenda wakaishi maisha takatifu
and please you
na kukupendeza
and give birth to children
na kuzaa watoto
who will be great people of God.
ambao watakuwa watu wakuu wa Mungu.
My Father, hear me today, Lord.
Baba yangu, nisikie siku ya leo.
Oh God.
Ee Mungu,
Oh, my Father.
ee Mungu, Baba yangu,
Oh,
ee Mungu,
don't judge them.
usiwahukumu,
Don't be angry against them.
usighadhabike juu yao. Yes, Lord.
Forgive them.
Wasamehe Bwana.
Forgive. Some are sinning,
Wengine wanafanya dhambi,
but they don't know what to do.
lakini hata
They don't know what to do.
hawajui cha kufanya.
Some have been introduced to things
Wengine wametambulishiwa mambo na marafiki wao
by their friends and the things they see in the internet.
na vitu ambavyo hata wanaona mtandaoni.
My God, God of truth,
Mungu wangu, Mungu wa ukweli,
forgive them.
wasamehe,
Forgive our daughters.
wasamehe binti zetu,
Forgive our sons.
samehe hata wana wetu,
And in your own way, Lord,
na kwa njia yako peke yako Bwana,
help them, Lord.
wasaidie,
Help them, O God.
wasaidie e Mungu,
Hold them in your mighty arm
washike hata kwa mkono wako mkuu
and deliver them, O God.
na wakomboe e Mungu,
Like you put in the heart of that servant,
kama vile ulivyoweka katika moyo wa huyo mtumishi,
that son who had gone away from home,
huyo mwana ambao alikuwa ametoweka nyumbani,
wasted everything to the harlots.
akaharibu kila kitu na makahaba.
And one day you put in his heart to remember home,
Lakini siku moja ukaweka moyoni mwake akumbuke nyumbani,
to remember the Father.
amkumbuke baba yake.
And he said,
Akasema,
"Why should I eat
mbona nile pamoja
with the swine
na nguruwe
and my father has enough food?"
na baba yangu wanayo chakula ya kutosha?
He said, "Let me go home.
Akasema, wacha nirudi nyumbani,
And I don't want to be made a son but a servant."
na sitaki nifanyike hata kuwa mwana, bali tu hata mtumishi.
I know, Father, you have not rejected them.
Najua Baba, haujawakataa,
But I pray that you have mercy today.
lakini naomba uweze kurehemu leo.
Have Mercy on everyone who is here.
Rehemu yeyote aliye hapa leo.
Let them feel in their hearts they need to worship.
Wacha wahisi moyoni mwao kwamba wanafaa ama wanafaa kukuabudu Bwana.
Put in their hearts, Lord,
Weka katika mioyo Bwana,
to desire the first love.
hata kutamani ule upendo wa kwanza.
Mighty God in glory.
Mungu mkuu utukufuni.
Mighty God in glory.
Mungu mkuu utukufuni.
I know many parents are crying in secret.
Najua kuna wazazi wengi wanalia sirini
They cannot tell anybody.
na hawezi kuambia mtu.
When they see their children,
Wanapoona watoto wao
they are not happy because they don't see that which they were supposed to see.
hawafurahi, maana wanaona kile ambacho hawangetaka hata kutamani kuona,
Because the devil has taken them over.
maana shetani amewatawala hata kwa ujanja.
Subtly. Have mercy, O God.
Rehemu e Mungu,
Have mercy and save.
rehemu na uokoe,
Forgive.
samehe,
Stir them up wherever they are.
wachochee walipo,
Send the fire
tuma moto
upon their hearts.
hata juu ya mioyo yao,
Let them not to know what's happening,
na hata wakose hata kujua kile kilichotendeka,
but you have taken over.
lakini wewe mwenyewe umetawala.
Mighty God, I thank you greatly.
Na kushukuru e Mungu Mwenyezi.
Hear my cry, Lord.
Sikia ombi langu,
Hear my cry, Lord.
sikia ombi langu Bwana,
Hear my cry.
sikia kilio changu
And save.
na uokoe.
Save them.
Waokoe,
Save them, Lord.
waokoe e Mungu, wakomboe.
Deliver them. I thank you, mighty God.
Na kushukuru Mungu mkuu,
Heal them from sicknesses and disease.
waponye kutokana na magonjwa na maradhi,
Watch over them even during evil, evil times.
walinde hata katika nyakati ovu,
Even when you send an evil on the land
hata unapotuma maovu ulimwenguni
and destruction upon the children of disobedience.
na uangamizi juu ya wana watenda maovu.
When you see our children among,
Ukiona watoto wetu kati yao,
please, Lord,
tafadhali Bwana
have mercy
warehemu
and save.
na waokoe,
Save.
waokoe,
Save them.
waokoe Bwana,
Save them.
waokoe,
Save them.
waokoe,
Save them.
waokoe,
Save them, O God.
waokoe e Mungu,
Watch over them
walinde
and bring them back, Lord.
na warejeshe.
I pray this prayer, mighty God,
Naomba ombi hili Mungu Mwenyezi
in the holy name of Jesus.
katika jina takatifu la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Tukufu kwa Mungu. Tumpe Bwana makofi mazuri.
Sit.
Mnaweza kuketi.
Amina.
Yes, thank God once again.
Mara tena tumshukuru Mungu. Amina.
Amen, amen.
Amina, amina.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I greet you all in the holy name of Jesus Christ.
Na wasalimu nyote katika jina kuu la Yesu Kristo. Sifuni Mungu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, King of Glory.
Asante Bwana utukufu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Greatest goal
Lengo kuu
is after it all,
ni kwamba baada ya yote
you be home in glory.
tuwe nyumbani utukufuni.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
God loves you so much.
Mungu anawapenda sana
And He wants to save you.
na anataka kuwaokoa.
He wants you to serve
Anakuhitaji umtumikie
and give Him the glory that's due unto His name.
na umpe utukufu unaostahili kwake ama kwa jina lake,
And be a child of God.
na uwe mtoto wa Mungu,
And that He be proud of you.
na kweli kwamba aweze kufurahia ama kujivuna juu yako.
Let God be proud of you.
Wache Mungu ajivunie juu yako.
Let God put in you jealousy
Wacha Mungu aweke ndani yako wivu
that you cannot allow anything else to share anything within you with God.
kwamba hawezi kuruhusu chochote kingine iweze kukushiriki pamoja na Mungu,
That God Almighty, the creator of heaven and earth,
kwamba Bwana Mungu Mwenyezi muumba mbingu na nchi
would be given glory in your heart
atapewa utukufu moyoni mwako
and in your soul and in your life
na nafsini mwako na maishani mwako
all the days of your life.
siku zako zote za maisha yako.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody give glory to God.
Na mtu ampe Mungu utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
He is worthy to be praised.
Anastahili kusifiwa.
He is worthy to be given glory
Anastahili kupewa utukufu na heshima, maana yeye ndiye Mungu
and honor. For He is God. And there is none like Him.
na kando yake hamna kama yeye.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody say, thank you, Jesus.
Na mtu aseme asante Yesu.
God has brought us from far.
Mungu ametuleta toka mbali
And nobody should ever forget.
na mtu yeyote hafai kusahau.
He has brought us through a very terrible wilderness.
Ametutoa akatuleta kutoka nyika mbaya sana, majangwa mbaya sana,
And we would not know we would be like this today.
na hatukujua kwamba tungekuwa ama tutakuwa hivi vile tulivyo siku ya leo.
But by His keeping power and love and His word,
Lakini kupitia nguvu yake ya ulinzi na nguvu ya neno lake
He has brought us all the way
na upendo wake ametuleta njia kote
up to today.
hadi siku ya leo.
And we should not forget
Na hatufai kusahau
that it took the hand of God
kwamba iligharimu mkono wa Bwana
all that journey.
safari hiyo yote.
We are bound to thank God.
Sisi tunafaa kumshukuru Mungu.
I see it again.
Narudia tena,
We are bound to thank God
sisi tunao jukumu la kumshukuru Mungu,
for it took God.
maana ilimgharimu Mungu,
It took the power of His word
iligharimu nguvu ya neno lake
to carry us.
kutubeba,
For He was taking us somewhere.
maana alikuwa anatuelekeza mahali,
A place where He had promised
sehemu ambayo alituahidi kwamba tutafikia.
that we were to come. So we should never forget the way.
Basi hatufai kusahau njia.
You need to remember the way
Unafaa kukumbuka njia ulikotoka
and be thankful to God.
na umshukuru Mungu.
Thank God in your soul.
Shukuru Mungu nafsini mwako.
Thank God.
Shukuru Mungu.
Thank God in your soul
Shukuru Mungu nafsini mwako
that if it wasn't for you, Lord,
kwamba kama haingekuwa kwako Bwana,
if it wasn't for you, Lord,
kama haingekuwa wewe Bwana,
I would not be standing today.
singekuwa nasimama siku ya leo.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen, amen.
Amina, amina.
That if it wasn't for you, Lord,
Kwamba kama haingekuwa wewe Bwana,
these children would not be alive.
hawa watoto hawangekuwa hai, lakini umewalinda, umewatunza
But you have kept them. You have watched over them. Even in the times that they were not pleasing you,
hata katika nyakati ambapo hawakuwa na kupendeza, ukawalinda Bwana.
you have watched over them. Thank you.
Asante.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Now save them, Lord.
Sasa uwaokoe Bwana.
Put in them a desire
Weka ndani yao tamanio
to want to serve
kutaka kukutumikia kwa kupenda, kwa hiari,
willingly, without being pushed, without being reminded.
bila kusukumwa, bila kukumbushwa,
But in them
lakini ndani yao
be a fire
uwe moto
to love you,
wakupende,
to honor you.
wakuheshimu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
That's all I ask, oh God.
Hiyo ni yote ninayokuuliza Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If God doesn't save you,
Mungu asipokukuokoa hawezi kujiokoa.
you cannot save yourself. It takes the love and the power of God
Inagharimu nguvu na upendo wa Mungu kuokoa mtu.
to save someone. It takes His own power
Inagharimu nguvu yake mwenyewe
to convict you.
aweze kukuhukumu wewe
Amen.
ama kukushtumu, aweze kukushtumu, kukusukuma
Constrain you to love
umpende
and to keep His commandments.
na kushika amri zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I thank God greatly. I give Him the glory and honor.
Nashukuru Mungu kwa ukuu, nampa heshima na utukufu.
We are bound to thank God.
Sisi tunao jukumu kumshukuru Mungu.
You can look around and see how God has done to you.
Unaweza tazama hapa na kule ukaone vile Mungu amekutendea.
You may have not passed through difficult times like others,
Unaweza kuwa pengine haujapitia nyakati ngumu kama wengine
and you fail to understand this.
na unakosa kuelewa mambo haya,
But some of us that you have seen,
lakini wengine wetu ambao mmewaona
and some of you whom you know,
na wengine wenu ambao mnawajua,
whom you know yourself,
wengine wenu ambao mnajua nyinyi wenyewe
That it has taken God.
Mnajijua kwamba imemgharimu ama ilimgharimu Mungu.
Even for you to be alive, leave alone what you have, to be alive.
Hata kwako uwe hai, wachana kwanza hata yale ulio nayo, kwako uwe hai.
To be alive. I was seeing our sister there.
Nilikuwa naona dada wetu kule.
Sister, you can stand.
Naweza simama.
You know her, right?
Mnamjua.
Let me use her as an example.
Wacha nimtumie kama mfano.
You know how God has delivered that sister.
Mnamjua ama mnajua vile Mungu amemkomboa huyo dada.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You know how much of a reproach
Mnajua jinsi ya aibu kiasi gani
that we had been reproached by the enemy because of the condition that she had,
kwamba adui alikuwa ametuaibisha ama kutukejeli kwa sababu ya hali yake
which was for a long time.
ambayo ilikuwa kwa muda mrefu,
But God has delivered.
lakini Mungu amemkomboa.
In her condition, which she had, she couldn't be a girl, a lady,
Katika hali yake ambayo alikuwa nayo, hangekuwa kama msichana yeyote ama mwanamke tu yeyote kama wewe,
like you, because she could fall and she was, you know what was happening.
maana angeanguka na kugagaa kila mahali, nyote mnafahamu.
She had nothing to glory about.
Hakuwa na cha kujitukuza nayo,
But you've not passed through her condition.
lakini wewe haujapitia hali yake.
But we thank God she passed through and God has been faithful
Lakini tunashukuru Mungu kwamba alipitia na Mungu akawa mwaminifu
and show himself strong.
na akajidhihirisha mwenye nguvu
That is God who heals.
kwamba yeye ni Mungu anayeponya.
And right now,
Na sasa
she's okay.
yuko sawa
And she can be happy like anybody else.
na anaweza kufurahi kama kila mtu.
Who is like unto thee, O God?
Ni nani aliye kama wewe, e Mungu wetu?
Merciful God.
Mungu mwenye rehema.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you for healing our sister.
Asante kwa kumponya dada wetu Charity.
Thank you for healing Sister Charity
Asante kwa kumponya dada Charity
from that evil disease.
kutokana na hiyo ugonjwa mbaya.
Thank you for redeeming your name
Asante kwa kukomboa jina lako
and giving us peace, even on the Sabbath day.
na kutupa amani hata siku ya Sabato.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
What else can I do
Nini tena nayoweza kufanya ila tu kukushukuru Mungu kwa kazi zako kuu
but to thank you, Lord, for your good works that you are doing to the children of men?
unazowatendea wana wa Adamu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Some of you, God healed your skin,
Wengine wenu Mungu aliponya ngozi yako na kukupa ngozi mpya na uso mpya,
gave you a good skin face, that you can also go out like others.
ili uweze ukatoka kule nje kama wengine pia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He is such a good God
Yeye ni Mungu mkuu namna hii kwetu,
to us that I don't know why we forget
kwamba sijui kwa nini huwa tunasahau
that He has done this and this this and this and this and that to me,
kwamba amefanya hivi na hivi na kile na hiki na yale na haya kwangu,
and be thankful and forget not his benefits. David said.
na uwe mtu na kumshukuru bila kusahau faida zake.
Where is Elizabeth?
Elizabeth yuko wapi?
God healed her.
Mungu alimponya.
It's too bad that she's not here.
Ni mbaya sana kwamba hayuko hapa.
God healed her from a terrible disease, and she said it here, which we all did not know.
Mungu alimponya kutokana na ugonjwa ambayo ilikuwa mbaya zaidi, na alisema hapa, na wengine wetu hatukuwa tunajua.
She was hidden in a cloth, but inside was problems.
Alikuwa amejificha ndani ya nguo, lakini mle ndani ni shida tupu.
Come Sometimes you hide, just the cloth is hiding what is inside.
Wakati mwingine ni vazi tu inaficha kilichomo na kule ndani,
But God sees through the cloth.
lakini Mungu anaona hata kupitia hiyo vazi, hiyo nguo.
God even sees what is wrong with your heart.
Mungu hata anaona lile kosa kwa roho yako,
Or in your limb, or in your stomach.
ama hata kwa tumbo yako, ama kwa sehemu ile ya sehemu za mwili wako,
He can heal you for His glory. Or in your private parts.
ama kwa sehemu zako za siri.
God can heal you
Mungu anaweza kukuponya
so that you can give Him the glory
ili uweze kumpa utukufu na heshima na shukrani.
and honor and thanksgiving. Let us thank God once again.
Mara tena na tumshukuru Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord God.
Asante Bwana Mungu wa utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God, praise God.
Sifuni Mungu, sifuni Mungu.
Praise God, praise God.
Sifuni Mungu, sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya. Tumpe Mungu utukufu. Tumpeni Mungu utukufu.
Give glory unto his name.
Peni jina lake utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Praise God, praise God.
Sifuni Mungu, sifuni Mungu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
We are going to read in Deuteronomy chapter 8.
Tasoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8.
I encourage you to have a notebook and a pen
Nawahimiza muwe na kitabu na kalamu
always,
kila wakati,
so that you write the word of God and learn.
ili uweze ukaandika neno la Mungu na kujifunza.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Blessed is his holy name.
Jina lake lihimidiwe.
God is faithful indeed.
Mungu ni mwaminifu hakika.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Praise God. Open your mouth and praise God.
Fungua kinywa chako na umsifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In verse 1,
Katika mstari wa kwanza
the word of God says,
neno la Mungu lasema hivi:
"All the commandments which I command you this day shall you observe to do, that you may live and multiply, and go in and possess the land which the Lord sware unto your fathers."
Amri hii yote ninayokuamuru leo mtaishika na kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliyowaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
Thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness.
Nawe utaikumbuka njia yote ama njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa ili atukuzwe.
You have a wilderness you walked.
Unayo jangwa ambayo umepitia.
You have got some years you've walked.
Kuna miaka ambayo umekuja nayo, umepitia.
Amen.
Amina.
That the Lord has brought you from.
Na Mungu amekuleta njia kote.
That God is saying, remember.
Mungu anasema kwamba kumbuka.
Hallelujah.
Haleluya.
He brought you through this wilderness.
Alikuleta kutoka jangwa hii yote.
I want you to note some things he wanted to do.
Nataka uweze kunukuu baadhi ya mambo ambayo ulitaka kufanya.
He said to humble you.
Akasema kwamba aweze ili akutweze.
He wanted to humble you
Alitaka kukunyenyekesha
and to prove you
Na kukuthibitishia, ama kukujaribu,
to prove you, to know what was in your heart,
kuyajua yaliyo moyoni mwako,
whether you would keep his commandments or no.
kama utashika amri zake au sivyo.
Amen.
Amina.
He wanted to do those things. One is to humble you.
Alitaka kufanya mambo hayo. Kwanza ni kukunyenyekesha.
Secondly is to prove,
Pili ni kukujaribu, kujua
to know what is really in the heart of this man.
ni nini iko katika moyo wa huyu mwanadamu,
Whether you keep his commandments or no.
kama utashika amri zake au sivyo.
There's nothing in the middle.
Hakuna chochote katikati.
You are either in the gospel or out.
Iwe uko ndani ya Injili ama uko nje,
There are no middle grounds.
hakuna mambo ya kuwa katikati.
You are either saved or lost.
Ni iwe kwamba umeokolewa ama umepotea,
There's nothing in the middle.
hakuna chochote katikati.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he humbled you
Akakunyenyekesha
and suffered you to hunger and fed thee with manna which thou knew not.
Anasema kwamba akakunyenyekesha ama akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoyajua wewe wala baba zako.
He suffered you to have hunger and fed you with manna,
Akasema kwamba akakuacha uone njaa, kisha akakulisha kwa mana
which thou knewest not, neither did thy fathers know, that he might make thee know that a man does not live by bread only,
Akasema kwamba usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukulisha ya kuwa mwanadamu ama kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu,
but by every word that proceeded out of the mouth of the Lord does man live.
bali huishi kwa kila litokalo ama kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
We cannot live by the natural things alone.
Hatuwezi tu kuishi kwa mambo ya kawaida ya mwili tu.
We cannot live by money alone.
Hatuwezi tegemea pesa tu,
Though money is important and good.
hata ingawa pesa ni ya maana na ni nzuri pia, lakini hatuwezi kutegemea kuishi kwa pesa.
But we cannot live by money. We cannot live by food alone.
Hatuwezi kutegemea kuishi kwa chakula,
But by every word that proceeded from the mouth of the Lord.
lakini kutokana na kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana,
That means you will be able,
kuonyesha kwamba utaweza, amina, kuweza kumtambua
amen, to acknowledge and take heed to the voice of the Lord.
na kutii sauti ya Bwana,
For out of that mouth cometh the word for you to live.
maana kutokana na hicho kinywa neno lako la kuishi litokalo.
Amen.
Amina.
And then you will be able to be led in the way to profit.
Na kisha utaweza kuelekezwa kwa njia ya faida.
Hallelujah.
Haleluya.
Thy raiment waxed not old upon thee, neither did thy foot swell these 40 years.
Mavazi yako, mstari wa 4, mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40.
They walked for 40 years and their shoes never waxed old.
Walitembea miaka 40 na viatu vyao havikuchakaa.
Their clothes grew with them.
Mavazi yao yalikuwa pamoja nao,
Because some of them were born on the way.
maana baadhi yao walizaliwa njiani,
But they crossed River Jordan
lakini walivuka mto Yordani
with that cloth they came.
wakiwa na lile vazi walilotoka nalo.
But by the word of God, everything they had was kept.
Lakini kupitia neno la Mungu yote walio nayo waliweza kuhifadhiwa pamoja nayo.
Even the physical things that we cannot think, God is able even to take care of.
Hata vitu vya kiasili ambavyo tunaweza dhania kwamba Mungu hawezi kuvilinda ama hajalishi nayo.
Hajalishi naye. Praise God.
Sifuni Mungu.
God alijalishwa naye.
Lakini Mungu akajalishwa na yote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God was reminding them.
Mungu alikuwa anawakumbusha.
These verses is just reminding. Remember.
Maandiko haya ni kukumbusha tu, makumbusho tu.
Remember how that you walked for 40 years and your shoes were not torn.
Kumbukeni kwa vile kwamba mlivyotembea miaka 40 na viatu vyenu havikuraruka
And your garments were not torn.
Na mavazi yenu pia havikuraruka.
In verse 5, thou shalt also consider in thine heart
Mstari wa 5, nawe fikiri moyoni mwako
that is as a man chasteneth his son, so the Lord thy God chastens you.
ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo pia.
Therefore thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, to walk in his ways and to fear him.
Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha.
For the Lord thy God bringeth thee into a good land,
Kwa kuwa Bwana Mungu wako ya kuingiza katika nchi nzuri,
a land of brooks of water and of fountains and depths that spring out of valleys and hills,
nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima,
a land of wheat and barley and wine and vines and fig trees and pomegranates, a land of oil, olive oil and honey,
nchi ya ngano na shayiri na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali,
a land wherein thou shalt eat bread without scarceness. Thou shalt not lack anything in it.
nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hautapungukiwa na kitu ndani yake.
A land whose stones are iron, and out of whose hills thou mayest dig brass.
Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba.
You are being reminded,
Mnakumbushwa na kuonyeshwa, mnaonyeshwa siku za usoni hapa.
you are being shown the future here. Praise God.
Sifu Bwana.
Now in verses 10,
Sasa katika mstari wa 10,
it is very key to this message.
ambayo ni muhimu katika ujumbe huu,
So when thou hast eaten and art full, when you have arrived into the land of promise,
nasema kwamba nawe utakula ushibe utakapofika katika nchi ya ahadi.
when thou have reached there and thou hast eaten and art full,
Ukiwa sasa umefika pale ukakula na ukashiba,
then thou shalt bless the Lord thy God for the good land which he hath given thee.
utashukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
We are bound to give thanks to God for the good land he has brought us unto.
Tunayo jukumu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya nchi nzuri ambayo ametupa ama ametuleta.
Amen.
Amina.
Come on.
Hey,
Before you came here
kabla muje hapa
to this Church of Jesus Christ, before we all came,
katika kanisa hili la Yesu Kristo, kabla sisi wote tuje,
we were having different difficulties and problems.
tulikuwa na shida tofauti tofauti
All of us.
sisi wote.
Others who were sick and diseased.
Wengine walikuwa wagonjwa na maradhi, wengine walikuwa maskini.
Others were poor. Others, there are very many things that were going on in your life.
Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea maishani mwao.
Some had even despaired of life.
Wengine hata walikuwa wamekosa matumaini maishani mwao,
But God, and you cried.
lakini ukalia.
Some went to many churches,
Wengine wakazunguka kutoka kanisa moja hadi nyingine,
looking for hope, looking for something,
wakitafuta matumaini, wakitafutia angalau kitu,
looking for healing from one hospital to another, from one witch doctor to another sorcerer.
wakitafuta uponyaji kutoka hospitali moja hadi nyingine, kutoka mganga moja hadi mwingine,
But it was all in vain.
lakini yote yakawa bure.
And you were left alone to die.
Ukaachwa peke yako kufa,
And nobody came for you.
na hapana aliyekukujia.
But God heard your cry in heaven.
Naye Mungu akasikia kilio chako kule mbinguni.
Or the cry of your parents. Maybe it's not you.
Pengine sio wewe, pengine ni wazazi wako. Mungu akasikia kilio chao,
And came for them
akaja kuokoa
with a mighty arm.
kwa mkono mkuu.
And God sent a man from far.
Mungu akamtuma mtu toka mbali,
A man we never knew,
mtu ambaye hatukuwa hata tunamjua,
never seen before,
mtu ambaye hatukuwahi tumemwona, akaja na Injili kutuokoa.
with the gospel to save us. And God brought us all that way.
Mungu akatuleta hiyo njia yote, karibu sasa miaka 40 sasa, inakaribia miaka 40.
About 40 years now. Towards 40 years. And when you look back and see the way those people were
Na unapotazama nyuma na kuona jinsi vile hawa watu walivyokuwa
and compare with the way they are now,
na kulinganisha na jinsi walivyo sasa,
you will know that it took God.
utajua kwamba ilimgharimu Mungu.
If you can see your state before you believe it,
Kama unaweza kutazama hali yako kabla ya kuamini Injili,
the gospel, you will know why I'm preaching this message.
utaelewa mbona nahubiri Injili hii.
You will know that
Utajua kwamba
it took God.
ilimgharimu Mungu, iligharimu nguvu yake.
It took His power. Some of us have been made fresh, kind of recreated.
Wengine wetu ni kama tumeumbwa upya,
You don't even recognize yourself
hauwezi hata kujitambua tena
that you are this person.
kwamba wewe ndio huyo mtu.
You wonder, when you look at the photos, you wonder who are these people.
Unashindwa unapoona picha unashindwa na huyu ni nani?
When you are told this is you, you take a minute to believe.
Ukiambiwa kwamba huyu ni wewe, unachukua kwanza muda kuamini.
Unless you compare with 2, 3 other photos that you cannot deny.
Pengine uweze kufananisha na picha zingine mbili tatu ambayo huwezi kukataa.
Then you can know, yeah, this is me.
Kisha sasa unaweza sema kweli huyu ni kama ni mimi kweli.
But you may not believe.
Lakini unaweza kosa kuamini.
Why?
Kwa nini?
Because God has transformed you by the word.
Maana Mungu amekugeuza kwa neno lake.
Because there was a place He was bringing you to.
Maana kuna mahali ama sehemu, kulikuwa na sehemu ambayo alikuwa anakuleta uje.
Kulikuwa. There was a place He was to bring you.
Kuna mahali alikusudia akulete.
These things that happen here were a shadow of things to come.
Mambo haya yaliyotendeka hapa yalikuwa uvuli ya mambo yajayo.
Amen. When you read the Word of God, don't read like you are reading for other people.
Amina.
Look at yourself.
Unaposoma neno la Mungu usisome ni kama unasomea watu wengine, soma ukijisomea.
Look at where God has brought you from.
Tazama mahali Mungu amekutoa.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, when you have reached that land
Akasema utakapofika nchi hiyo
and you have eaten and you are full,
na mkakula na mkajazwa, akasema na umuhimidi Bwana.
he said, bless the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Somebody give glory to God.
Mtu amtukuze Bwana.
Bless the Lord in your soul.
Akasema mtukuze Bwana, umuhimidi Bwana nafsini mwako.
God is expecting you to bless Him and to praise Him
Mungu anakutarajia umtukuze na umsifu kama umefika.
if you have arrived. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In 11 he said,
Katika 11
beware,
akasema jihadhari,
beware, beware,
jihadhari, jihadhari,
that thou forget not the Lord thy God.
usije ukamsahau Bwana Mungu wako.
Beware.
Jichunge wewe, jihadhari.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That thou forget not the Lord thy God
Usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake
in not keeping his command and his judgments and his statutes,
na hukumu zake na sheria zake
which I command you this day.
ninazokuamuru leo.
The children of Israel were warned.
Wana wa Israeli walionywa,
They were told, beware
wakaambiwa jihadhari nyinyi,
that when you have eaten and you are full,
kwamba mkisha kula mkajazwa,
then now you forget.
mkaja mkasahau.
And how will you forget?
Na mtawezaje kusahau?
By not keeping his command.
Kwa kutozishika amri zake.
When you begin Breaking God's command,
Ukianza kuvunja amri za Mungu,
you are already forgetting God.
tayari unamsahau Mungu.
Your heart is departing from His presence.
Moyo wako unaondoka uweponi mwake.
Hallelujah.
Haleluya!
When you begin disregarding His word,
Ukianza kutozitii maneno yake
without taking the word of God serious,
bila kuzishika maneno ya Mungu na kumaanisha,
you are already forgetting God.
tayari unamsahau Mungu.
Amen.
Amina.
You can break the Sabbath day.
Unaweza vunja siku ya Sabato,
That's one of ways of forgetting God.
hiyo ni mojawapo ya kumsahau Mungu.
Whatever you do which is against the word of God,
Chochote unachofanya kinyume na neno la Mungu,
that is a sign of forgetfulness.
hiyo ni ishara ya kusahau.
You don't need anything else to remind you.
Hauhitaji chochote kingine kikumbushe.
When you no longer have the fire to go to church on the Sabbath day,
Wakati hauna moto tena kwenda kanisani siku ya Sabato, Unateleza kurudi nyuma, unateleza.
you are drifting backwards. You are slipping. Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. When you no longer have the fire of the Word of God,
Wakati hauna tena moto wa neno la Mungu,
if you are singing and you no longer sing,
kama ulikuwa unaimba na hautaki kuimba tena,
there is no joy of singing anymore.
hakuna furaha ya kuimba tena, umeteleza ukarudi nyuma,
You have drift backwards. You are already full, you are already being covered by the blanket of forgetfulness.
tayari unafunikwa na blanketi ya kusahau.
Hallelujah.
Haleluya!
You are already backsliding.
Tayari unateleza kurudi nyuma, tayari unaondoka uweponi mwake.
You are departing from His presence. They were told, beware.
Wakaambiwa kwamba jihadhari,
Beware.
jihadhari,
Because God knew they would be forgetful.
maana Mungu alijua kwamba watasahau.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
If God did something to you,
Kama Mungu alikutendea kitu
then now you are beginning to say, I don't know whether God will hear me.
na sasa unaweza kusema sijui kama Mungu atanisikia, umemsahau Mungu.
You have forgotten God. If He did it last time, can He not do it now?
Kama alitenda wakati ule mwingine, je, hawezi tenda sasa hivi?
Why? How soon can you forget?
Unasahau kwa haraka kiasi gani?
How soon? How soon can you forget that, that mighty power of God,
Unasahau kwa haraka kiasi gani nguvu hiyo ya Mungu mkuu
which He did to you?
aliyekutendea?
Amen.
Amina.
So He said, beware, lest you forget.
Basi akasema jihadhari, usije ukasahau.
In verses 12,
Mstari wa 12
lest when thou hast eaten and art full,
akasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba
and hast built goodly houses,
na kujenga nyumba nzuri ambayo tunao siku hizi, na kukaa ndani yake,
which we have nowadays, and dwelt therein, and when thy herds and thy flock multiply,
na kundi yako na ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
and thy silver and thy gold is multiplied, and all that thou have is multiplied,
na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka,
then thine heart be lifted up, and thou forget the Lord thy God,
basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako
which brought thee from out of the land of Egypt,
aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa,
from the house of bondage, who led thee through that great and terrible wilderness,
aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho,
wherein were fiery serpents and scorpions,
lenye nyoka na nyoka za moto na nge,
and drought,
nchi ya kiu isiyokuwa na maji,
where there was no water, who brought thee forth
aliyekutoa,
water out of the rock of flint.
aliyekutolea maji katika mwamba mgumu.
He's saying, when you have now reached that land, because he had said it's a good land.
Anasema kwamba, akasema kwamba ukishafika nchi hiyo, maana katika mstari wa 7 alikuwa amesema kwamba ni nchi nzuri,
In verse 7, he has said, I am bringing you
akasema kwamba nawaleteni
into a land of brooks of a good land.
kuja nchi nzuri.
He knew, God knew that you are going to be where you think that now, hey, hapa sasa ni nzuri.
Mungu alijua kwamba you will come to a point when you now think that things are now good.
He knew. Yeah. You are now feeling good. God knew already that you would be there.
Mungu alijua kwamba tayari utafika kule.
It's not news to God.
Hiyo si habari za hivi punde ama habari kwa Mungu.
God knew you would be there.
Mungu alijua kwamba utafika kule.
It was a promise.
Ilikuwa ahadi
which you are supposed to live to, to attain or to reach.
ambao ulikuwa unafaa kuishi kufikia.
Some of you are headed there.
Wengine wenu mnaelekea kule,
But it won't be a surprise to God
lakini haitakuwa ni jambo la mshtuko ama kwa ghafla kwa Mungu,
because it is expectation
maana hiyo ndiyo matarajio yake kwamba ufike kule.
that you would reach there. Somebody say amen. So he's saying now when you have reached there, you've eaten, you are full, and everything has progressed well.
Mtu aseme amina. Basi akasema mkishafika kule, mkala mkashiba na kila kitu imeendelea vizuri, haleluya, mkamsahau Mungu,
Hallelujah. Then you forget God. And then you begin to think it's your power who brought you there.
kisha ukaanza kudhani kwamba ni uwezo wako imekuleta kule,
It's my wisdom, it's my education, it's my wits,
ati ni hekima yangu, unajua ni masomo yangu,
my connections, my friendship.
ni ile kujuana na watu na urafiki.
All those are good to have.
Ni vyema kuwa na hayo yote, lakini
But forget not the Lord.
usimsahau Bwana Mungu wako.
All those other things will be in vain
Mambo haya yote mengine yatakuwa bure ukimsahau Mungu,
when you forget God. Because the word of God will kick in.
maana neno la Mungu litakuja ama litaingia wakati huo.
Will kick in. Yeah. There are two things.
Kuna mambo mawili.
When you do according to what God wants you to do, there's something that comes. When you also do the otherwise, there's something that kicks in.
Kuna mambo ambayo mawili ambayo yanatendeka. Ukitenda kulingana na neno la Mungu, jinsi neno la Mungu linakuhitaji utende, kuna mambo yatakutendekea. Ukitenda kinyume pia kuna yale yatakutendekea.
Everything has been laid. Judgment is written.
Kila kitu imewekwa tayari, hukumu ishakatwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the living God.
Sifa Mungu aliye hai milele na milele.
Hallelujah.
Haleluya!
He said, who fed thee in the wilderness? In verse 16.
Akasema 16, aliyekulisha jangwani kwa mana,
Which thy fathers knew not,
wasiojua baba zako,
that he might humble thee, and that he might prove thee to do thee good at thy latter end.
apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Very important. Very important.
Jambo la maana sana.
It doesn't mean that when you go through difficulties now,
Haimaanishi kwamba ukipitia shida na tabu sasa,
it doesn't mean that God will not do good to you.
haimaanishi kwamba Mungu hata kutendea mema.
Tunaelewana? Haimaanishi ya kwamba kwa sababu unapitia magumu fulani ati sasa ni kama Mungu hata kufanyia, ni kama Mungu alinisahau.
Yes.
Oh, ni kama nini?
It's like God has forgotten me.
Oh, sijui nini.
I don't know what is all those that you always say.
Hiyo mambo yote yenye unasemanga.
Are you understanding?
Eh? Yale magumu tulipitia sio ati kwamba Mungu hakuwa anatupenda.
The hard times that we came through is not that God didn't love us.
Alikuwa anajua ya kwamba nataka kuwajaribu,
He knew that He wanted to try us
ajue ya kwamba ni nini kile ambacho kiko ndani ya mioyo yao,
to get to know what is in their hearts,
kama kwamba watachunga amri zangu,
whether they will obey my commandments,
ndio niwafanyie mema hapo baadaye.
so that I can do them good at later.
Somebody give glory to God.
Mtu ampe Mungu utukufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He said he wanted to prove,
Alisema alitaka kukujaribu,
to know what is in you.
kujua ni nini iko ndani yako.
When you didn't have anything, you loved God more.
Wakati haukuwa na chochote, ulimpenda Mungu zaidi.
Your prayers were many.
Ama uliomba kwa bidii.
When you are sick, you are praying more.
Wakati ulikuwa mgonjwa, ulikuwa unaomba zaidi.
When you had no job, you loved God more and believed God more.
Wakati haukuwa na kazi, ulimpenda Mungu zaidi na ukamwamini zaidi.
When you are not rich, you love God more.
Wakati huu haukuwa tajiri, ulimpenda Mungu zaidi.
You even came for prayers.
Hata ulikuja kuombewe.
But as soon as you got what you were chasing,
Lakini mradi tu ulipopata yale ambayo ulikuwa unafukuzana nayo, ukamsahau Bwana.
and then you forgot the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
That is what happens.
Hivyo ndivyo inavyotendeka.
Ukiangalia maisha ya wengi,
If you look at the lives of many,
wakati walikuwa na shida, walikuwa
when they were in problem, They would pray.
Ndio maana watu wanafikirianga kanisa ni ya wale wako na mashida.
That's why people think church is for those who have problems.
Ni kwa sababu yenu.
It's because of you.
Kwa sababu wakati Mungu aliwabariki mkatoweka,
Because when God blessed you, you hit the road.
mkawaachia wale wako na mashida.
Then you left those who still have problems.
Church is not for people who are sick and diseased and those who are just, it's not for them alone.
Kanisa sio tu ya wale ambao wako na magonjwa, maradhi na shida na umaskini nini yote.
Kanisa sio mahali ya kupitia tu.
Church is not just
Ukishapata kenye ulikuwa unataka unaenda.
not a place that you pass by. As soon as you get what you wanted, you hit the road and go.
Hauonekani tena.
You will never, never to be seen again.
Hata hutaki kukutana na wandugu.
You don't even want to meet with the brethren.
Because watakuuliza ulikuwa wapi sasa?
Maana watakuuliza, where were you on Sabbath?
Eh? Ukiona ndugu unakata kona.
When you see a brother,
Tunakuwa waadui sasa kwa sababu ya yale ambayo umepata.
we now become enemies because of what you have gotten.
Amen.
Amina.
Somebody give glory to God.
Mtu ampe Mungu tukufu.
Lakini ukiangalia kabisa katika maisha yako,
But when you see keenly in your life,
when you are closer to God when you are in need.
ulikuwa umemkaribia Mungu zaidi wakati ulikuwa katika hitaji.
So what do you want? Do you want God to take you to a place that you can be in need so that you can go to heaven?
Sasa ni nini unataka? Unataka Mungu akupeleke mahali ambapo utakuwa na hitaji ili uweze kumkaribia, ama ni nini unataka?
Is that what you want? Because the goal is to save you.
Maana lengo ni kukuokoa.
You know, money will not go to heaven.
Unajua pesa haiwezi enda mbinguni.
Vehicles, houses, whatever.
Magari, manyumba, nini,
Wealth cannot go to heaven.
mali haiwezi enda mbinguni.
It is you.
Ni wewe.
But God is giving you so that you are happy.
Lakini Mungu anakupea ili uweze kufurahi.
Mungu anakupa kazi ndio furahi.
God gives you a job so that you are happy.
Lakini as soon as unapata kazi,
Lakini mradi tu when you get a job,
hey, there's a mystery of iniquity.
kuna siri ya uovu.
I'm telling you the truth.
Nawaambieni ukweli.
There's a problem.
Kuna shida.
There is a problem.
Kuna shida kubwa sana.
As soon as you just get something to engage you,
Mradi tu unapopata kitu ambayo inaanza kukupa shughuli,
unaanza kuwa mtu wa shughuli.
you become someone who is very busy.
Edwin.
Edwin.
Somebody give glory to God.
Mtu ampe Mungu tukufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe unaanza kuwa mtu ambaye huonekani.
Unaadimia kabisa, huonekani tena. You're not seen.
Kwa sababu gani?
Why?
Unajua Mungu alinibariki.
You know God bless me.
So we make God a lie.
Basi tunafanya Mungu awe muongo, tunageuza utukufu wa Mungu.
We change the glory of God. It wasn't supposed to be like that.
Haikuwa inafaa kuwa hivyo.
It was supposed to be that when God has given you what He has given you,
Ilikuwa inafaa kuwa kwamba Mungu akishakupa kile ambacho amekupa,
then you can now serve God more.
basi unaweza kumtumikia Mungu zaidi.
Because He said when He has blessed you,
Maana alisema kwamba akisha kukubariki,
He said, bless the Lord in verses 10.
katika mstari wa 10,
When thou hast eaten and art full,
sema kwamba nao ukisha kula ukashiba,
then thou shalt bless the Lord. That is what God is expecting. Then thou shalt bless the Lord thy God for the good land.
utamshukuru. Basi Mungu anatarajia ni kwamba itakuwa hivi, utamshukuru Mungu Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa,
Because He gave it to you.
maana alikupea.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody give glory to God there.
Mtu ampe Mungu tukufu.
Praise the name of the Lord.
Sifuni jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when you passed through, Kelvin, when Kelvin passed through difficulties
Basi Windsor alipopitia magumu katika maisha yake,
in his life, it was just a way
ilikuwa tu ni njia
which you have to be patient.
ambayo ilikuwa inakubidi uvumilie na kusukua na subira,
Yeah. Because at the latter end,
maana mwishowe
God will bless you.
Mungu atakubariki.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen.
Amina.
All the men of God who were patient,
Watu wote wa Mungu walikuwa na subira, ambao walikuwa na subira, na wote kweli walikuwa na subira.
who were patient, and all of them were patient. Hallelujah.
Hallelujah.
All of them, their end was greater.
Wote mwisho yao ilikuwa ni kuu.
Your end In greatness.
Unamalizia kwa ukuu.
Praise God.
Sifu ni Mungu.
You should always have that in mind.
Unafaa kuwa na hilo niani mwako ama kwa akili yako kwamba unamalizia kwa ukuu.
That you are ending in greatness. Hallelujah.
Haleluya!
Somebody give glory to God.
Mtu ampe Mungu utukufu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante Yesu.
Thank you, Jesus. He said in 17, "And thou say in thine heart, my power and the might of mine hand has gotten me this wealth."
Katika 17 akasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo,
But thou shalt remember the Lord thy God,
bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
for it is he that giveth thee power to get wealth,
maana ndiye akupeaye nguvu za kupata utajiri,
that he may establish his covenant with it, that he may establish his covenant which he sware unto thy fathers as it is this day.
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
And it shall be, if thou do at all forget the Lord, listen, thy God,
Hebu na usikie hapa, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako
and walk after other gods,
na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu,
and serve them and worship them, I testify against you this day that you shall surely perish,
na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka,
as the nations which the Lord destroyed before your face.
kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu.
If you forget the Lord, you shall perish.
Nasema kwamba mkimsahau Bwana mtaangamia.
Hallelujah.
Haleluya!
For he said in Psalm chapter 9,
Maana alisema katika Zaburi sura ya 9 kwamba amina, haleluya,
praise God, hallelujah, that the Lord turns the wicked and every nation that forgetteth the Lord to hell.
kwamba Mungu anageuza kila taifa ovu na waovu wote kuelekea jehanamu.
That is in verse 17.
Katika mstari wa 17, haleluya,
Hallelujah. That the wicked shall be turned into hell,
kwamba watenda maovu watageuza kuelekea jehanamu
and all the nations that forget God.
na mataifa yote wanaomsahau Mungu.
You should never forget the Lord.
Haufai kumsahau Mungu.
You should never forget what God has done to you.
Haufai kusahau kile ambacho Mungu amekutendea.
However little it may be.
Haijalishi kama ni ndogo kiasi gani.
You have to thank God for that and bless Him.
Unafaa kumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekubariki nacho.
Hallelujah.
Haleluya.
And that should be a reason for you to love God the more.
Na hiyo inafaa kuwa ni sababu kwako umpende Mungu zaidi.
It should be a reason to keep His commandments.
Yafaa kuwa sababu ya kuzishika amri zake.
The reason why you are blessed, you are children. Huh?
Sababu ambao umebarikiwa na watoto wako.
I mean, you are children.
Yeah? Oh,
Most of us are children of other people, right?
sababu ya kwamba tumebarikiwa na sisi ni watoto,
They are the children of brethren.
pengine wa ndugu.
The reason why God has given you what you have
Sababu ya Mungu amekupa kile ulicho nacho
is because of what your parent did.
ni kwa sababu ya yale ambayo wazazi wako walifanya.
Shadrach today would not be a doctor
Shadrach leo hangekuwa daktari
if Brother Maina did not believe the truth.
kama ndugu Maina hangeamini ukweli.
That's the truth.
Hiyo ni ukweli mtupu.
So if God has not done anything to Shadrach himself,
Basi kama Mungu hajamtendea chochote hata Shadrach,
so Shadrach should consider the ways of his father,
basi Shadrach anafaa kutazama njia za baba yake,
where God brought him from.
mahali ambapo Mungu alimtoa.
People never thought we would be anything.
Watu hawakudhania kwamba tutakuwa kitu,
They even said they are not even taking their children to school.
wakasema hata hawapeleki watoto wao kwenda shuleni.
Wanasema tu Jesus.
They just say yes.
Those people are men.
Watu wa Amina.
Because that is the only thing we know better.
Maana hicho ndicho tunachojua tu zaidi ama bora kuliko yote ingine.
Hallelujah.
Amina.
Some years back, we would shout amen. They would say we want blood.
Wakati mwingine miaka ambazo zimepita tungetoa sauti kubwa tunasema amina, haleluya. Wao wanasikia ati tunataka damu.
2000s there.
Katika miaka ya 2000 kule
They will say, he said 3 liters
walikuwa wanasema ati wanasema lita 3
to take it to the prophet,
ati kupelekea nabii
or to take it to the prophet in America.
ama kupelekea kule nabii kule Marekani.
We were mocked so much.
Tulidhihakiwa, tukakejeliwa sana,
We were despised of all people.
tulidharauliwa na watu wote, hatukuwa hata na jina.
We had no name. But that was not the end.
Lakini hiyo haikuwa mwisho, ilikuwa tu ni njia.
It was just the way. Somebody give glory to God.
Mtu ampe Mungu utukufu.
You are seeing it, eh? You are seeing it.
Yeah.
It was the way to go.
Naona ilikuwa tu ni njia ya kupitia.
That story has changed.
Hiyo habari imegeuka.
Somebody give glory to God.
Mtu ampe Mungu utukufu.
The story changed.
Habari iligeuka.
How did it change?
Iligeuka kaje?
It changed by the word of God that we kept.
Iligeuka kupitia neno la Mungu ambalo tulitunza,
Sticking to it without compromise.
kushikilia bila kubembeleza.
But our children will fail to know
Lakini watoto wetu watakosa kujua
that God brought us from somewhere.
kwamba Mungu alitutoa mahali.
I'm trying to show you some stones we picked in Jordan,
Yeah, najaribu kuwaonyesha baadhi ya mawe ambayo tulitoa kule Yordani mtoni, ambayo Yoshua aliwaambia kwamba okoteni,
which Joshua told them, pick them up, so that when your children ask you, what mean are these stones?
ili kwamba watoto wenu wakiwauliza nini maana ya mawe haya, mtawaambia kwamba
You will tell them, God brought us through a dry ground out of the river Jordan.
Mungu alituleta tukapitia nchi kavu kati ya mto Yordani.
In another language, that is what I'm doing.
Katika maneno mengine, ama ninachofanya ndio namaanisha hayo, kuonyesha baadhi yenu,
To show you some of you, even you that should know more.
hata ninyi ambao mnafaa kujua zaidi,
Somebody give glory to remind you
ili kuwakumbusheni
that God brought us from a terrible wilderness
kwamba Mungu alitutoa katika jangwa yenye vitisho
to bring us to a land, a good land
kutuleta katika nchi nzuri inayotiririka na maziwa na asali.
that floweth with milk and honey. Hallelujah.
Haleluya.
According to the word of God.
Kulingana na neno la Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thou shalt not forget the Lord.
Usimsahau Bwana,
For every nation that forgetteth the Lord is turned to hell.
maana kila taifa linalomsahau Bwana atageuzwa kwenda jehanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
And hell is not a good place to go.
Na jehanamu si sehemu ama mahali pazuri pa kwenda,
And God doesn't want any one of you to go there.
na Mungu hahitaji mtu yeyote kwenu aende kule.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody give glory to God.
Mtu ampe Mungu utukufu.
In Hebrews, we read last week,
Katika Waebrania tulisoma wiki iliyopita mlango wa pili mstari wa kwanza.
chapter 2, verses 1 there. We read from, so we didn't read verses 1, but we mentioned a little bit.
Hatukusema soma mstari wa kwanza, lakini tulitaja tu kidogo.
But the word of God says,
Lakini neno la Mungu linasema, haleluya, asante Yesu,
hallelujah, thank you, Jesus, says, therefore we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard.
inasema kwamba kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Therefore we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard, lest at any time we should let them slip.
Nasema kwamba kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi kwa hayo tuliyoyasikia, tusije tukayakosa.
Meaning that let us not forget that which we have heard.
Kumaanisha kwamba na tusije tukasahau yale ambayo tumesikia,
Lest we let those things to slip.
tusije tukaacha yakatupita,
You will forget that what the Lord has said, what the Lord has done.
ukasahau kile ambacho Bwana amekutendea.
In verse 3, he says, how shall we escape if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto us by them that heard it?
Katika mstari wa 3 inasema kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
How? How shall you escape?
Tutaponaje?
Praise God.
Sifuni Mungu.
You cannot escape if you forget.
Hawezi epukana nayo ukisahau.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But you should not forget.
Lakini hatufai kusahau.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Blessed is the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Let's read Philippians
Na tusome katika Wafilipi katika mstari wa 3
in chapter 3 as I finish.
napomaliza.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Amen.
Amina.
In Philippians chapter 3 verse 13,
Katika Wafilipi mstari wa 3, mlango wa 3, sura ya 3 mlango wa sura ya 3 mstari wa 13.
Paul the apostle spake and said,
Paulo mtume akanena na akasema,
he said, "Brethren, I count not myself to have apprehended,
ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika,
but this one thing I do,
ila natenda neno moja tu,
forgetting those things which are behind
nikiyasahau yaliyo nyuma ya nyuma,
and reaching forth unto those things which are before."
nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Praise God.
Sifuni Mungu.
It's interesting that people remember the things that are behind.
Ni ajabu sana kwamba watu wanawaza na kukumbuka yale vitu ya nyuma.
So there's an interesting thing with people.
So kuna kitu cha ama jambo la kufurahisha na watu, wanasahau Mungu
They forget God and concentrate on the things they did behind.
na kuanza kutazama na kushughulikia yale mambo ambayo walitenda kule nyuma.
That's their business.
Hiyo ndio shughuli yao.
Every day when they meet,
Yaani kila siku wanapokutana tu
they just imagine and they are meditating.
wanaanza kudhani na kufikiria
They are just meditating on the past.
na kufikiria tu yale yaliyopita. Oh, sijui ili ali tuli ili
Alivyokuwa, alifanya, until they are offended.
hadi wanakwazika sana.
Mpaka wanakuwa mbaya sana, akili inaruka.
Until everything is bad.
Because they are concentrating on dead things.
Maana wana shughuli yao tu kuu ni ya yale mambo ambayo yamekufa ya kule nyuma.
But Paul is saying, there's one thing I do.
Lakini Paulo anasema kuna kitu kimoja nafanya.
I may not do many things, but there's one thing I do.
Naweza kuanza kufanya mambo mengi, lakini kuna kitu moja nafanya. Moja tu.
I forget those things that are behind.
Na yasahau yale yote ya nyuma huko.
And I just reach forth.
Na nachuchumilia tu.
Paul is just stretching the hands like this. He's not stretching backwards.
Akasema anajinyosha kuelekea kule mbele, hajinyoshi kuelekea kule nyuma.
It's not like the wife of Lot,
Si kama yule mke wa Lutu
who was made salt. He was
aliyefanyika kuwa chumvi kule sababu because she turned back.
kwa sababu aligeuka. Kila mara unataka kuangalia nyuma, ni nini huko nyuma?
Every time you want to look at back, what is at the back there?
There's nothing.
Hakuna chochote.
Paul said, there's one thing I do.
Paulo akasema kuna kitu kimoja tu nafanya.
He said, I may not have apprehended it.
Akasema
Inaweza kuwa sija the song that Brother Norman sings and say, see, but can you remind me those words?
inaweza kuwa sijashika. Nikumbusheni hayo maneno, hiyo wimbo
That song. Still working on me, right?
bado angali ananifanyia kazi.
Amen.
Amina.
Hallelujah. He said, maybe I'm not perfect yet,
Anasema pengine sijakuwa mkamilifu, lakini bado angali ananifanyia kazi.
but he's still working on me. But while he's still working on me, there's one thing I do.
Lakini wakati angali bado ananifanyia kazi, kuna kitu kimoja tu nafanya.
I'm just reaching forward to the things that are ahead of me.
Najinyosha kwa yale mambo yaliyo mbele yangu.
Anything behind me,
Yale yote nyuma yangu, forget.
nimesahau. Don't remind me of yesterday.
Usinikumbushe kuhusu jana.
Unless you want to show me the way I've come from.
Ila pengine tu nataka kunionyesha mahali nimetoka.
That remember how God healed Jared.
Kwamba kumbuka jinsi Mungu alivyompona Jared.
Remember how God healed you.
Kumbuka vile Mungu alivyokupona.
You remember that day you could not come out
Unakumbuka siku ile ungeweza kutoka nje kwa sababu ya ngozi yako.
because of your skin. Behold, God healed you.
Tazama, Mungu alikuponya.
Those are the things we should remember.
Hayo ndiyo mambo ambayo unafaa kukumbuka.
But anything that offends you,
Lakini chochote kinachokukwaza haufai kukumbuka.
you should never remember. Because in heaven you'll never remember anything that ever hurt you.
Maana kule mbinguni hautawahi kumbuka chochote kilichokukwaza kule nyuma.
You'll never ever remember anybody who ever offended you. So why should you remember them now?
Hautawahi mkumbuka yule mtu aliyekukwaza. Mbona sasa umkumbuke saa hizi? Amina.
Somebody give glory to God.
Mtu ampe Mungu tukufu.
Hallelujah!
Haleluya!
They are not supposed to be part of your life.
Hayafai kuwa sehemu ya Yako.
You should be stretching forward to those things that are ahead of you.
Unafaa kuwa unajinyosha kwa yale mambo yaliyo mbele yako.
He said, "There's one thing I do.
Akasema kuna kitu kimoja tu nafanya,
I forget the things that are behind."
na yasahau yale yote yaliyo nyuma yangu.
Hallelujah!
Haleluya!
Somebody give glory to God.
Mtu ampe Mungu tukufu,
But you are changing that word.
lakini wewe unageuza hilo neno.
You are saying there's one thing I do.
Wewe unasema kuna kitu kimoja nafanya.
There is one thing I do.
Kuna kitu kimoja nafanya.
Huh? Hey. Huh?
Hey,
I remember my past
nakumbuka yaliyo ya kale na msahau Mungu.
and I forget God. That's one thing you do.
Hivyo hicho ndicho kitu kimoja unachofanya wewe.
I thank God for Paul wrote this.
Lakini shukuru Mungu kwa ajili ya Paulo aliandika hii.
He said there's one thing that I do.
Akasema kuna kitu kimoja nafanya.
You may fail even to fast and pray and do what.
Unaweza kosa hata kuomba na kufunga na kuomba kufanya nini, lakini usikose kufanya kitu hiki moja.
Don't fail to do this one thing. Forget the past
Sahau yaliyopita
and reach forward to the things that are ahead of you.
na ujichuchumilie ama ujinyoshe kwa yale yaliyo.
There is life ahead.
Kuna uzima mbele kule.
Hallelujah!
Haleluya!
Somebody give glory to God now and forevermore.
Mtu ampe Mungu tukufu sasa na milele.
If there is something that hurt you yesterday,
Kama kuna kitu kilichokukwaza jana, unafaa kufungia kule nyuma.
you need to shut it behind. Hallelujah.
Haleluya!
If there is something that discouraged you yesterday,
Kama kuna kitu ambayo ilikuvunja moyo jana,
that should not define your years to come.
hiyo haifai kuamua siku zako za usoni.
You should look that door
Unafaa kufunga hiyo mlango na utazame kule mbele.
and look forward. And that's why the word of God says, look unto Jesus.
Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba umtazame Yesu, kazia macho yako kwa Yesu.
Fix your eyes on Jesus Christ. Amen. Jesus Christ and Him crucified.
Yesu Kristo na yeye ndiye na Yesu Kristo yeye pekee aliyesulubishwa.
That is the only one whom we is supposed to fix our eyes on.
Yeye ndiye wa pekee ambao tunafaa kumtazama.
The only thing you is supposed to do
Jambo la pekee ambalo unafaa kufanya tu ni
is to look at the next steps.
kutazama hatua zinazofuata, jinsi unavyochukua hatua zako mbele,
How you are taking the steps. Forward, not backward. And forward there is life. And forward there is hope.
na kule mbele kuna uzima, kule mbele kuna matumaini, kule mbele kuna siku za usoni.
And forward there is future. Hallelujah!
Haleluya!
There is no riches behind. You should have been rich by now. So why are you thinking about it?
Hakuna utajiri kule nyuma, ungesha kuwa tajiri.
Unaangalia nyuma.
Mbona ukilialia ukitazama kule nyuma?
You cannot live backwards.
Hawezi kuishi maisha ukirudi nyuma.
You are living forward.
Unaishi maisha kuelekea mbele.
That's life.
Hivyo hiyo ndio maisha.
If you want to die, begin to live backwards. Ukilala tu,
Kama unataka kufa, anza kuishi maisha ambayo inarudi nyuma.
you are gone back to 2000 and whatever, 2015, 2016.
Ukilala, when you sleep at night, you begin recalling, thinking of what happened in some.
Then you live that week you are in 2016.
Hiyo wiki uko katika mwaka wa 2016.
Tukikutana tu naona ile uso niliona 2016. That is the one. You are just
Kazi yako tu ni kurejelea yaliyo kule nyuma.
until you will invite all the things that were there. All the spirits will now begin to see, oh, imeamka.
Utayavuta vitu vyote na roho zote zitaanza kutazama kwamba hii imeinuka.
We now have space because you have given them room.
Sasa tuko na nafasi, maana umewapa nafasi.
Hey, close the door.
Hey, funga mlango,
Look at what is ahead of you.
tazama yaliyo kule mbele.
Hallelujah!
Haleluya!
Because ahead of you is Jesus.
Maana mle mbele ni Yesu,
Ahead of you is heaven.
mle mbele ni mbinguni,
Ahead of you is prosperity.
na kule mbele ni kufanikiwa, na kule mbele pia kuna afya, kule mbele ni upendo, kule mbele ni kila kitu unachohitaji.
Ahead of you is health. Ahead of you is love. Ahead of you is everything that you need. Hey!
Hey!
Somebody give glory to God.
Mtu mpe Mungu tukufu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
March forward.
Piga safari kwenda mbele, usitazame nyuma.
Don't look backward. Backward never. Forward ever.
Haturudi nyuma kamwe, mbele tunaenda daima.
That's me.
Huyo ni mimi.
Glory to God.
Woo! Tukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Whole 10 years.
Hauwezi niambia ati kwa sababu nilikuwa nimehuzunika jana, basi ati nihuzunike miaka 10 yajayo.
Or I should be sad today because I was sad yesterday.
Eti nihuzunike leo maana nilihuzunika jana.
Why? Today is a new day.
Hapana, leo ni siku mpya.
Hallelujah! And a new day comes with its healing.
Haleluya! Na siku mpya inayaja na uponyaji yake,
It comes with healing is in his wings.
inakuja na uponyaji katika mabawa yake.
There is new mercies every day.
Kila siku mpya kuna rehema mpya.
If you will.
Ukitaka.
Stand with me and say, "Thank you, Lord."
Simama pamoja nami na useme asante Bwana.
Say it again.
Sema tena asante Bwana.
Say it again. Thank you, Jesus.
Sema mara tena asante Yesu.
Shout and say, "Thank you, Lord my God."
Toa sauti kubwa na useme asante Bwana Mungu wangu.
Asante Bwana Mungu wangu. God bless you.
Mungu na awabariki.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
You may have a seat.
Unaweza kuketi.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
And we are going to sing that song again, Emmanuel.
Na tutaenda kuimba huo wimbo tena, Emmanuel,
So that you hear it again.
ili muweze kusikia tena.